Pengine baada ya kutoa ardhi hiyo, serikali ingedhania kuwa matatizo yalikuwa yamekoma hapo kwa familia 240 zilizofurushwa kutoka msitu wa Mau. Lakini siku moja tu baada ya kufika katika mashamba Chemusian, wakazi hao wapya wanataka serikali iwagawie ardhi hiyo, kila mmoja apate kipande chake.
Kila mtu aende kwa shamba lake, ajengewe nyumba huko, aishi ile hata kama ni eka 2, ajengewe huko huko.
Jamaa hao wanadai kuwa kupewa ardhi hiyo kibinafsi kutasaidia kujihisi kuwa si maskwota tena. Wanasema kuwa wazo la wao kupewa ekari 2 kwa kila familia kufanyia ukulima na ekari robo ili kuishi ni kinyume na mila na desturi zao. Kando na kusema kuwa itakuwa vigumu kwa wao kuweza kulinda mimea na mifugo yao namna hiyo. Kwa sasa wanaishi kwenye mahema wakisubiri kujenga, mahema ambayo wanadai kuwa hayawatoshi. Serikali ilizipa familia 240 makao hapo jana, na bado anacho kibarua cha kuwapa wakimbizi 6,400 ambao wameishi kwenye kambi tangu kufurushwa kutoka msitu wa Mau miaka 3 iliyopita, kando na kibarua cha kuwapa makao wakimbizi wa ghasia za baada ya uchaguzi waliosalia kambini. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi.